Yani deal done kwa upande wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais aliweza kuingilia upande mzima ile kesi ya Feisal Salum Abdallah Fei Toto Zanzibar Finance, na unaambiwa agizo lake ambalo aliweza kulitoa hatimaye sasa inaweza kufikia ile tamati, na mpaka this time around nazungumza, yani Feisal Salum Abdallah ni ndani ya uzi wa Azam Complex, yani wana lambalamba. Lakini tu chanzo kikubwa sana ambacho kiweza kufanya Feisal asiweze kuwa katika klabu ya Yanga alikuwa ni Engineer Hersi ambaye alikuwa ni moja ya adui yake mkubwa sana, japokuwa mpaka this time around haijafahamika na haijajulikana kwamba je, Feisal na Engineer Hersi kuna ukaribu aina yote ambao huenda kuja kuendelea, au pia je, kutakuwa na mawasiliano mazuri kati ya Feisal pamoja na Engineer Hersi, kwa kuwa mpaka this time around yani makubaliano ya Feisal ni katika kuingia upande mzima wa klabu ya Azam wana lambalamba, ni Azam Complex, japokuwa kuna mengi sana mnazidi kujiri kwenye mitandao na kubwa kuliko unaambiwaje, yani Simba Wekundu wa Msimbazi ni kama design fulani hivi bado wanazidi kumnyemelea Feisal Salum Abdallah. Kwa hiyo huenda kwa msimu unaokuja hata kama toka klabu ya Azam, lakini pia huenda kawa kuna zile sintofahamu za hapa na pale kwamba huenda kwa upande wa Simba kama Simba bado kazidi kumvumilia Feisal imradi tu aweze kuingia katika klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Lakini walimwengu na baadhi ya mashabiki ambao wanazidi kufuatilia soka Tanzania na hata upande mzima wa uchambuzi wa soka Tanzania, yani siku zote nafahamu Tanzania na pia upande mzima wa soka Tanzania huwa siku zote inakuwa ni moja ya amani tele sana. Kwa hiyo kwa upande wa je, bifu la Feisal na bifu la Engineer Hersi kwa upande mzima wa hawa wawili, je litakuwaje? Na mpaka muda huu haijafahamika. Kwa hiyo huenda kwa Feisal bado akazidi kuwa na zile majukumu ya nafsi ambayo huenda akamzidi kumwekea Engineer Hersi, lakini pia na Engineer Hersi huenda pia akamweza kumwekea majukumu ya nafsi kwa upande mzima wa Feisal, yani kila mmoja akawa dukuduku na mwenzie, na upande mzima ule muafaka mzuri huenda bado hujazidi kupatikana, kwa kuwa kama mtu ambaye huenda anazidi kufikiria kwa umbali sana, yani Feisal angekuwa na upande mzima kuweza kukubali kumsamehe Engineer Hersi, basi huenda angekubali kuingia katika klabu ya Yanga, lakini pia kuzidi kuendelea na mkataba. Lakini mpaka unazidi kuona kwamba hajaweza kurudi kwenye klabu ya Yanga, basi ni dhahiri shahiri kabisa kwamba yani Feisal bado ana dukuduku zito sana, lakini pia bado hajamsamehe kabisa. Nikirudi pia kwa upande wa Engineer Hersi, hatujafahamu nafsi yake, lakini pia huenda pia akawa anazidi kuwa na dukuduku kubwa sana kwa upande wa Feisal Salum Abdallah, kwa kuwa tunafahamu bado kosti ya Yanga wana Jangwani wanamhitaji Feisal, lakini pia mchango wake bado ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa dukuduku kwenye upande mzima wa soka Tanzania sidhani kama ni jambo la heri, na unaambiwa hata kwa upande pia wa uchambuzi wa soka Tanzania mzidi kulichambua hilo kwamba yani uadui kwenye upande mzima wa soka Tanzania sidhani kama utakuwa ni moja ya nafasi pia hata kuzidi kuwajenga vijana ambao wanatamani kesho na kesho kutwa kuja kuwa kama Feisal au kuja kuwa kama Engineer Hersi, kwa kuwa unafahamu ni moja ya Rolls Royce ambao wanazidi kufanya kuinfluence vijana wengi sana. Kwa hiyo kwa kijana ambaye anatamani kuwa kama Feisal alafu kesho na kesho kutwa anakutana kabisa kama Feisal ana uadui na baadhi ya watu ambao huenda pia akawa ni moja ya ma-icon kwenye upande mzima wa soka Tanzania, sidhani kama itakuwa ni jambo zuri sana, ambaye kwa sasa hivi Feisal yupo kwenye uzi wa Azam Complex, lakini pia maisha yake mapya kwa sasa hivi yapo kwenye upande mzima uzi wa Azam wana lamba lamba, japokuwa kwa upande mwingine yani iweze kufahamika, lakini pia inajulikana kwamba sidhani kama ni jambo jema sana kwa upande wa Engineer Hersi na Feisal kuweza kukunjiana kipia kuwekeana bifu ambayo huenda likawa halina msingi, kwa kuwa kuna kesho na kesho kutwa, yani kuna maisha baada ya soka Tanzania. Yani kwa upande wa Feisal kuna maisha baada ya soka, na pia kwa upande wa Engineer Hersi pia kuna maisha baada ya urais kuweza kuitumikia kwenye klabu ya Yanga. Lakini cha msingi ambacho pia ningependa ewe mshabiki pia mpenzi mfuatiliaji wa soka Tanzania, ningependa uweze kudrop zile comment zako, ushauri, maoni, ili uweze kuwa kwanza kupata zile update zetu zote za msingi ambazo zinazidi kumake line sana kwenye channel ya Hatuboy Media.